Leo ni siku duniani kali na wakati gani wa kuzuia viwanda ambao wanachepusha maji ambayo sio salama yenye kemikali. Maji haya yanakwenda kwenye mto Msimbazi, na ndio maji hayo hayo ambao hawa wakulima wa mboga mboga wanatumia katika kuzalisha na kumwagilia hizi mboga mboga, hivyo kuhatarisha usalama wa chakula kwa maana ya food safety na hatimaye usalama na hali ya afya wananchi, na hivyo uwezekano wa kuchangia katika saratani ni mkubwa. Naomba majibu.
Ni kweli tumebaini kwamba kuna baadhi ya shughuli nyingine za kibinadamu zinasababisha uchafuzi wa mazingira, zikiwemo hizo ambazo amezitaja za viwanda na nyingine. Sisi kama serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, tunazo jitihada madhubuti ambazo huwa tunazichukua katika kuhakikisha kwamba tunazuia haya mambo ili kuweza kuzuia athari kwa wananchi, yakiwemo hayo milipuko ya maradhi, yakiwemo ya kansa na mambo mengine. Moja, tunaendelea kutoa taaluma kwa hawa wanaofanya hizi shughuli za kibinadamu. Lakini la pili, tunakuwa tunafika wakati tunatoa hata faini, tunawapiga faini, lengo na madhumuni waweze kuacha na iwe funzo kwa wengine. Lakini huwa tunafanya operations za mara kwa mara kwenye haya maeneo ya uzalishaji, ili lengo na madhumuni sasa wanaozalisha wajue kwamba wanazalisha, lakini wananchi nao wanaathirika. Lakini zaidi tunafika hatua mpaka tunazuia. Fika wakati kuna kiwanda kinafanya sivyo, kuna sheli inafanya sivyo, kuna migodi inafanya sivyo. Kisheria kwa mujibu wa taratibu tunazuia uzalishaji ili sasa shughuli nyingine au taratibu nyingine za uhifadhi wa mazingira ziweze kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.